يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن. Aya ambazo tuko nazo ni katika Suratul A'raf. Mwenyezi Mungu atuambia, qul, waambie, ni kwamba huwa zimekuja suala na hapa waambiwa kwamba uwajibu. Haiwezi kuja kilima cha kul isipokuwa kwamba kumekuja masuala au kumevazwa masuala fulani. Na hapa Mwenyezi Mungu asema kuli, waambie, innama, hakika si lingine, hiyo innama ya hasri, harama ameharamisha, harama ameharamisha. Haramu kama tunavyoifahamu katika lugha ni kwamba ni kitu ambacho almamnu, kilichokatazwa. Hii ndio haramu katika lugha. Alharam almamnu, kenye kukatazwa. Katika sharia haram wanakupa taarifi kwamba ma yuthabu tarikuhu, ni yule ambaye atapata thawabu kwa mwenye kuwata haramu. Unajua la haramu ukaliwacha kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unapata thawabu, haramu ukiwacha unapata thawabu. Wa yuaqabu, ataadhibiwa failuhu, mwenye kufanya jambo la haramu. Kwa hiyo hii inapokuja haramu huwa ni jambo zito. Na hapa Mwenyezi Mungu anasema kuli, waambie, innama, hakika si lingine, harama, ameharamisha, rabbi, bwana wangu, rabbia, bwana wangu, alfawahisha, mambo ambayo yalokomaa ubaya wake, alokomaa ubaya wake. Hii ndiyo tafsiri fawahish, yani yale mambo ambayo yalokomaa uchafu wake. Fawahish ni jamu fuhish. Mwenyezi Mungu ameshakwambia mara nyingi sana, la taqrabu zina innahu kana fahisha, msikurubie mambo ambayo yatakupelekea kuzini. Hii kuambiwa msikurubie tu ni kwamba ni jambo lenye hatari. Azina, mambo ya zina, kumwingilia bibi ambaye si bibi yako, hamkufunga ndoa ya nikaha sahiha, basi hii ni katika kitu ambacho tazina, ni kwamba hiki kitu innahu kana fahisha, ni kitu kilikomaa uchafu wake. Hapa tu hakuna kitu kichafu kama cha zina. Ndio waambiwa wazi wazi, ulipoambiwa innama harama rabbi alfawahisha, hiya kaitolea personali, msikurubie mambo ambayo yatawapelekea katika zina. Kwa hivyo tu, illa rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan, kuna machafu ambao ya wazi wazi, machafu ambayo ni wazi wazi, kama kuzini na mtu ni kitu kiko wazi wazi, lakini ni katika machafu mengine Wa ma batana, na alofita mana, ni katika mambo machafu. Kama nini? Kama jambo gani? Kama kusengenya ni katika machafu, na kusengenya ni mambo ya kichini chini. Hii ndiyo hali ilivyo. Fitna ni katika kitu kichafu na ni mambo ya kichini chini. Kwa hivyo kila kitu ambacho kilikomaa uchafu wake, yawe ni ya dhahir au ni yawe ambayo ya kichini chini, yote Bwana Mungu haya ameharamisha. Mwenyezi Mungu shaharamisha ma dhahara minha wa ma batan, yaliyo wazi na ambayo yalofita maana, kumtukuliacho hikdi, njama, kumtukulia mwenzako hasadi, kumhusudu, hadi mambo batana. Hasadi ni kitu umhusudu mtu hivi uso na macho, lakini utaona ni vitu ambazo vichafu hizi hazipendekezi kuichilia chuki baina yako na wenzako, na hizo hasadi imekuwa ndizo mbaya zaidi leo. Njama mbaya mbaya wanadamu wanatembeana kichini chini. Kwa hiyo kichini chini ni machafu ambayo ni mengi zaidi kuliko haya ambao ma dhahara. Sawa hapo. Kwa hivyo tu ukitizama machafu na manyavu vya vitendo na mpaka ya maneno na mpaka ya ndani ambayo ya kichini chini ya siri mpaka ya ndani ya moyo, kama hiyo hasad. Hasad ni kitu ndani ya moyo, huwezi kukijua. Kwa hiyo yote haya ni mambo ambayo si mazuri. Ataka mwanadamu hasa Muislamu mambo kama haya aepukane nao mbali kabisa. Wal fawahisha wal ithma, na madhambi. Fawahisha si madhambi, ni madhambi, lakini katika ambao kabairi, madhambi makubwa makubwa kama zina tumesema. Wal ithma, na madhambi. Kuwa kuna madhambi ambayo sampuli mbili, kuna kabair, madhambi makubwa, kuna na saghair dhunub, na madhambi ambayo ni madogo madogo. Haya tuliyosema ni mazito, mpaka haya mambo epukane nao kabisa katika toba yako, bila shaka na uazimio kwamba uturudi tena na uyuti, uanze kujuta kwa yale mambo ambao ulioyafanya manyavu manyavu. Wal ithma, madhambi. Madhambi bila shaka ni kila jambo ambalo ukilifanya la kukera, kama ulivyoambiwa walithmu mahaka fi nafsi. Kosa, dhambi ni kila lile ambalo katika ithmu ambalo la kutia unguliko katika roho yako. Umefanya jambo likawa la kutia unguliko katika moyo. Hii ndio mizani yake. Mtume alikwambia, tazama ile mizani yako na jambo umelifanya baadaye limekuungulisha roho, basi jua hii katika makosa na madhambi. Kuna madhambi ambao kabair ni mengi, kuna na saghairi dhunubi, madhambi madogo madogo. Haya huweza yakafutika ikipatikana kisafisho cha kusafisha madhambi madogo. Je, yako wapi? Kisafisho chake ni kitu gani? Twaweza tukielewa nacho kama Mtume Muhammad alivyoeleza madhambi haya madogo madogo. Aeleza picha moja ya maajabu katika hadithi sahihi.
Mtume Muhammad anasema araaitum, nipeni habari. Aambia masahaba, nipeni habari, lau kama katika mlango ya nyumba ya mmoja wenu, mlango kwamba hupita mtu hapo, yani maji ya mtu, si maji ya chumvi, sababu maji tamu ndio yenye kusafisha. Yaghtasilu kulla yawm, akawa mtu kama huyu anaoga kila siku khamsa marati, mara tano kila siku, siku mtana. Hal yabqa min daranihi shay'un, yani yawezekana kubakia uchafu katika mwili wake kitu chochote? Qalu, masahaba akasema la yubqi min daranihi shay'un, haiwezi kubakia chochote katika uchafu wake. Qal, Muhammad akasema fadhalika mithlu salawati khams, ni kama mfano wa sala tano, yamhu Allahu bihinna alkhataya, Mwenyezi Mungu afuta kwa sala hizi tano yale makosa na madhambi, Mwenyezi Mungu akuondoshea. Kwa hivyo hii ni njia moja ya kuondosha mambo ambao ni madhambi madogo madogo, makubwa mpaka utubie. Sawa hapo? Tumoja kwambia mfano wake ni kama mtu anayekwenda kutawadhi. Ukitawadhi ni kusafisha mikono yako, ukitawadhi ni kusafisha uso wako, kutawadhi ni kusafisha miguu yako. Mtume Muhammad akwambia ukishakutawadhi udhu wako wa sawasawa, basi yale maji ya udhu yanatembea mpaka ile mwisho wa tone linalotoka katika kucha zako, yatoa ule uchafu, yale matone yanayotoka katika nini? Kucha zako. Ni njia moja hii ya kusafishia yale madhambi madogo madogo, kile makubwa mpaka yapatikane zile sharti zake. Qul, waambie, innama, hakika nyingine, harama rabbiya, ameharamisha bwana wangu, rabbia, bwana wangu, arrab, bila shaka almarbub almalik almutasarrif, ndiye maana ya Rabb, bwana ambaye mwenye kutamalaki, mwenye kutumia kila kitu kile anavyotaka yeye. Hii ndio tafsiri ya Rabb, Khaliq, Almabud, Almutasarrif, ni bwana ambaye mwenye kuabudiwa bila shaka, mwenye kutumia mambo yake bila anavyo, ndiye huo Rabb, na hakuna isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma dhahara minha wa ma batana wal ithma, na madhambi mangineyo katika fawahish na madhambi ambayo tumeyataja, si katika kabairi dhunub, ni katika saghairi dhunub. Wal ithma ma wal baghi, ma dhahara minha batana wal baghi, ni katika mambo Mwenyezi Mungu aliyoharamisha baghya, udhalimu, kuleta udhalimu, tena bighairi haq, pasina sababu yote ya kufanya ule udhalimu. Udhalimu, adhulmu, wenye lugha wakwambia wad'u shay'i fi ghairi mahali hii. Udhalimu ni kutunda kitu kwa kuweka pahala sipake.
Huo ni udhalimu. Tuko hapo ndio pale waambiwa katika aya alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulm, wale watu ambao wenye imani ya kikweli kweli, walam yalbisu, wasichanganye changanye kwa kitu gani? Walbisu fi imanihim, katika imani yao, bidhulmin, na shirki, asichanganye na shirki. Kwa hiyo imani yako ulionao yaweza kuharibika wakati itapongia nini? Shirki. Ikishapatikana imani, imani yenyewe ilikuwa ni safi, basi ulaika lahumul amn, hawa watu watakuwa na utulivu katika imani yao. Lakini maadamu unaacha shirki, huna utulivu wewe. Leo wataka kuabudu hichi, kesho wataka kuabudu kile. Subhanallah, huna tumanina tu nafsi. Leo abudu nyota, kesho abudu miti, kesho abudu mizimu. Subhanallah, huna tumanina tu nafsi. Wa hum muhtadun, hawa watu watakuwa wenye wameongokea njia ya sawa. Hii ndio hali ilivyo, madhara min abatana wal ithma wal baghi, na kuleta dhulma. Dhulma baina yako wewe na Mwenyezi Mungu ni dhulma. Dhulma baina yako wewe na mwenzako ni dhulma. Kafanya jambo ambalo si la sawa, umeleta udhalimu. Umeacha kusali, wewe ni dhalim. Na kila kitu kifaradhiwa kuweka mbali, wewe ni dhalim. Hii ndio hali ilivyo. Tuko hapo. Kwa hivyo walithma albaghy bighairi haq, kuleta udhalimu pasina haki yote. Je, kuna udhalimu wakati mwingine wa haki huwachangia katika matatizo? Bighairi la, ni kwamba wewe mwenyewe utapolicha udhalimu, wewe umeshatoka katika haki, uko katika haki. Sawa, sio kwamba pengine unasema kwamba la, hii ni haki. Hakuna haki ya udhalimu. Bighairi haki, akaja pasina haki yoyote. Hakuna haki ambayo itakuja katika udhalimu. La, wa qul jaa al-haq wa zahaqa al-batil, haki kisha dhihiri, urongo hujitenga. Haiwezi udhalimu uje mahala kama hapa. Kwa hiyo kuambia kama taukidi bighairi al-haq, ulichodhalimu pasina kwamba ina haki, haina haki yenyewe udhalimu. Imefahamika hiyo. Wa bighairi haqi wa an tushriku billahi, ni katika udhalimu kushirikisha Mwenyezi Mungu. Shirki ilikuwa ile mwanzo, lakini utaona imekuja baadaye. Itakuwa ni vipi? Tuko hapo, ni mpaka uweze kujichopoa. Lakini Mwenyezi Mungu akwambia kul innama harrama rabbiyal fawahish. Hizi ni vitu watu wanadharau nazo, wana madharau na vitu hivi tulizoeleza. Lakini shirki yenyewe yafahamika kwamba ni kitu kibaya sana, chamtoa mtu katika Uislamu. Kwa hivyo iliandiliza kwa haya madogo madogo, yaja kumalizia kwa hili kubwa. Tuko hapo? Haya, akwambia nini? Wa an tushriku billahi, ni katika mambo ambayo machafu kushirikisha Mwenyezi Mungu. Shirki tukija tukifahamisha kwa wenye lugha wenyewe, sio sisi, wenye lugha wenyewe. Shirk waambiwa tafsiri zenyewe hizo taswiyatu, kuna tafsiri mbili na zote zenda sambamba. Shirk taswiyatul khaliq Bil makhluqi fi ma huwa min khasa'is al-khaliq. Shirk ni kumsawisha muumbaji ukansawisha na mwenye kuumbwa, awe ni malaika, wawe ni mitume, wawe ni wanadamu, wawe ni hayawani, wawe ni michi, ni vitu vyote watu washirikisha hizi. Kwa hiyo ni kusawisha muumbaji ukansawisha na mwenye kuumbwa. Tunajua kwamba vitu wote Allahu khaliqu kulli, Bwana Mungu ndiye muumbaji wa kila kitu. Kwa hiyo chochote utakuja kusawisha wewe kitu hichi kiwe ni kikubwa au ni kidogo, hata mbingu saba, hata kitu kingine, hata arshi, utapokwenda kushirikisha wewe ujue kwamba umeshapotea. Kusawisha muumbaji na kenye kuumbwa. Hakuna kiumbwa kikubwa kama arshi. Lakini utaposema kwamba wewe uabudu arshi hukumwabudu Bwana wa muumbaji arshi, wewe ni mushrik. Muabudu Bwana mwenye arshi, si abudu arshi yenyewe. Muabudu Bwana ambaye muumbaji jua na mwezi, sende kuabudu jua na mwezi. La tasjudu lishamsi wala lilqamar, sisujudie jua, hii ni viumbe. Wasujudie nini mwezi? Lakini wasjudu, msujudieni na mumtii nani? Alladhi khalaqa hun, yule aliyoziumba. Kwa hiyo utapokuja kusawisha mtu kama hicho, wewe umetoka katika kaida hii. Ni taarifu taswiyatu al-khaliq bil makhluq fima, kwamba yote hayo min khasais al-khaliq, katika mambo yaliyohusika na huyu muumbaji. Hii ni tafsiri. Tafsiri nyingine inakuja hapo, tuko hapo. Taswiyatu ghairi llah ni kumsawisha si kwa Mungu, billahi ukansawisha na Bwana Mungu, fi ma huwa mambo kwamba huwa min khasais llah, ni katika mambo yanayohusika na Bwana Mungu. Tuko hapo. Hii ndiyo hali ambayo ya taarifi yote ambayo tumekuja kueleza. Kwa hiyo mwenye kuabudiwa ni Bwana Mungu. Akwambia nini mbele? Wa an tushriku billah,
Ma lam yunzil bihi
ukaweza mshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kitu gani? Ma lam yunazzil bihi sultana, ambao Mwenyezi Mungu hakuiwekea hoja kwamba hivi vitu viabudiwe.
sultan.
Ma lam yunazzil bihi sultana, kwa kitu ambacho Bwana Mungu hakuwekea hoja. Kama una hoja kwamba na hivi viumbe nazo ziabudiwe, tupatie. Lakini kwamba huwezi kupata hoja kwamba Mungu abudiwe na mtume abudiwe, iko wapi hiyo kazi? Hoja yako iko wapi? Wewe mpaka useme sina kumtegemea isipokuwa mwenye kumtegemea ni Mtume Muhammad. Hoja hii ulipata wapi wewe? Unaposema mali manaludhu bihi siwaka, sina mimi kumtegemea, la si Mungu wala yote siwaka isipokuwa ni wewe Mtume Muhammad. Hiyo dhamira inaelekea kwa Mtume Muhammad wazi wazi. Kwa hiyo wewe kwamba umetegemea mambo ambayo mala minazil bihi sultana, kwa jambo ambalo huna mategemeo nalo wala huna hoja yoyote, ni kwamba wewe hapa wapewa ilhamu kwamba usifuate jambo ambalo halina mategemeo. Fuata jambo ambalo umepata mategemeo. Huna mategemeo, utajiangamiza mwenyewe. Hii ndio hali ilivyo. Fuata jambo na mategemeo nalo katika ibada.
Bali hata katika mambo mengine tategemea mtu ambaye hana kitu, kumtegemea. Kwa nini ukaenda ukategemea makabri watu waliozikwa maskini, kwamba pale ndipo utapopata baraka, utapopata vitu ukiomba? Hizi ni belua, ni kwamba wewe uenda kutegemea vitu ambazo hazina hoja yoyote, wala Mungu hakuwekea hoja. Kwa hiyo kwa majambo ulifuate jambo ambalo Mungu amewekea hoja, na hoja yako ni kitabu hichi cha Mwenyezi Mungu Qur'ani. Hoja yako ni katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Hapa ndio tegemee hoja. Qur'ani tegemea, itakuwa ni hoja. Ndio hapa waambiwa Qur'ani hujjatul laka au alaika. Hadithi hiyo Mtume Muhammad sahihi. Qur'ani hujjatul laka ni hoja ya kukuchechea na kukuonyesha njia za sawa utapofuata, au hujjatun alaika, au itakuwa bila shaka Qur'ani ni hoja juu yako kwamba umekwenda kinyume na Qur'ani, na Qur'ani itatosha shahidi kwamba umekwenda kinyume na Qur'ani. Hii ndio hali ilivyo. Mala yazib sultana. Aha, tuko hapo.
Wa an taqulu ala Allah.
Wa an taqulu ala Allah, na kwenda kusingizia, kumsingizia Bwana Mungu. Hiyo wa an taqulu maana taqawwala, walau taqawwala alaina ba'dal aqawla. Mtume Muhammad angetusingizia sisi baadhi ya vijineno tu, basi tungalimshika imara na tungalimwangamiza Mtume Muhammad. Kwa hivyo hapa wa an taqulu ala Allah, kumsingizia Mwenyezi Mungu. Kumsingizia kitu gani? Al mala wa taqulu Allah ma la ta'lamun, yani kumsingizia Mwenyezi Mungu kwa kusemea maneno ambayo nyinyi hamwajui kamwe. Kumsemea Mwenyezi Mungu na kumsingizia kusema Mungu amesema hivi, wapi? Katika Qur'ani iko wapi? Hakuna. Hapa ngine Mungu amesema hivi wapi? Ni hadithi al-Qudusi. Waweza kusema qala Allah Ta'ala katika hadithi al-Qudusi ambayo ilikuwa sahihi, fa ala wasala, lakini kwamba wao wanataka kumsingizia Mwenyezi Mungu. Wa an taqulu ala Allah, kumsingizia Mwenyezi Mungu ma la taalamuna, mambo ambayo hamjui. Kwa hivyo leo utasikia mara nyingi katika mabaraza yetu wako watu hata hawakusoma, lakini utasikia wanafutu, Mungu amesema hiya. Wapi kumwambia amesema? Alisema wapi? Lakini ni mabaraza yako, kila mmoja Mungu amesema, alionena alisema ni Mungu, alisema ni Mungu. Tukwambia haya, tuambie wapi kusema? Hii ni hali ya hatari, mabaraza ya watu wajinga, kwamba wamsingizia Mwenyezi Mungu mambo ambayo hakuyasema. Na Mungu anakwambia faman adlamu, nani alokafiri mno? Ni kwamba hakuna mimman kadhaba ala Allah, katakuja msingizie Mwenyezi Mungu, wakadhaba bisidq, vile vile aje aikanushe na kusingizia Qur'ani. Hiyo bisidqi imma ni Qur'ani wa imma ni Mtume Muhammad, zote ni tafsiri sawa. Wakati irjaahu, wakati ilipofikia, ni hapo leo Qur'ani hadithi imewafikia. Tushukuru Mwenyezi Mungu. Wewe kama wewe utapinga, wewe ni dhalimu. Udhalimu wenyewe kama faman adlam, kwamba dhalimu nani? Ni kafir. Wal kafiruna humu adh-dhalimun, makafiri ndio madhalimu. Wakati irjaahu walisa fi jahannama mathwa lil kafirin. Je, haukuwa moto wa jahannam kwamba ni makao ya hawa makafiri pezani? Jibu hii naam. Sawa, imefahamika. Watakulu ala Allah, mkawa nyinyi mtamsingizia Mwenyezi Mungu na kumsemea ma la taalamun, ambao hamuna ujuzi nayo. Kwa hivyo tusijaribu kuteza teza na Mungu kwa kusingizia, tusijaribu kumsingizia Mtume Muhammad. Ndio tunaanza kwambia hadithi sahihi, Laisa kidhbukum ka kidhbi alayya, haikuwa kusemeana urongo nyinyi kwa nyinyi kama kunisemea mimi urongo. Haini sawa. Man kadhaba alayya mutaammida, yoyote ambaye atanisemeshea mimi urongo, anisingizie mimi urongo, basi huyu faliyatabawa maq'adahu minan nar, ajiandalie makao yake ni moto. Ndipo ilipokuambia alaysa fi jahannama mathwan lil kafirina. Hii ndio baina ya aya na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tujaribu kuozanisha Qur'ani kwa Qur'ani na Qur'ani kwa hadithi. Hakuna uzuri wa Qur'ani kufasiri kama kufasiri kwa Qur'ani yenyewe. Ziko aya zinafasiriana, au kikosa nenda katizame tafsiri ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnas ma nuzila ilayhim, tumekuteremshia wewe Qur'ani ili wafafanulie watu, ni kwa hadithi zake. Kwa hivyo kitu tunachoambiwa ni kwamba Qur'ani kwanza ifasiri kwa Qur'ani. Ukikosa fasiri Qur'ani kwa hadithi ambayo iliyo sahihi, iliyo thubutu. Hii ndiyo hali inavyokwenda kisawa sawa. Tuko hapo, akwambia nini baadaye? Walikulli ummatin ajal, kwamba mtu awe na hadhari na mambo kama haya. Wende wendavo ujue wakati wako utakufa tu, kuna hili wala hili. Walikulli ummatin ajal, hii ni kama onyo unapewa baada ya kuambia hatari ya masingizio, kumsingizia Mungu, kumsingizia Mtume Muhammad. Wapewa onyo sasa hapa, walikulli ummatin ajal, kila taifa, kila mtu ana muda maalum amewekewa kwamba utakufa tu. Tuko hapo. Faidha jaa, wakati itapofika ajaluhum, ule muda waliowekewa, basi jua hapa hakuongei kitu wala hakupungui kitu. La yastakhiruna saa, haiwezi kwamba ule muda uliowekewa labda uchelewe kidogo. Kad wakati imefika, mambo yalikwisha. Utaona mtu yuko katika utabibu, utabibiwa katika mahospitali makubwa makubwa, kama Mombasa hospitali huko, wala Generali huko, wala Aga Khan. Ala kulli hali watabibiwa na madaktari hudhaq mahodari, wenda na wewe mbio kwa kila aina ya madawa na masindano. Tuko hapo. Memwata mgonjwa wako hapo kitanda hichi, mara ukaenda hapo kitanda kile, waambia kwa wapi? Amepekwa CU. CU, chumba cha hatari. Hicho ni kilima cha kidhungu, lakini ukikifahamu kina maana makurumu na mfasiri mimi. Kilima cha CU kwamba tutaonana, kwamba wewe uko tena. Sema na kizungu hiyo. CU maana yake nini? Taonana. Hapo mwenyewe kata tamaa na mgonjwa sio tena. Baka mjafikiria hapo nyinyi. Nataka kufikiria kila jambo.
Alishasikia.
Basi sikia hapo. Tembo mtu wako kwa CU, basi tamani chache hutokea pengine akatolewa kisha. Lakini tamani chache sana. Sawa hapo. Kwa hiyo ala kulli hal, wala kwa madaktari wenda mbio, kwa maraisi hasa na wafalme. Tuko hapo.
Lakini mara ataambiwa la, rais wetu kwa hali mbaya. Hapa tena huwa hakuna cha uhodari tena. Waambiwa wewe sasa nkutizama madakika, hatujui ni lini wala ni lini, lakini dakika lonazo ni Mungu. Mara pap wakati umefika, la yastakhiruna saa, saa yote haikuweza kwamba manake ichelewe, wala yastakdimuna, wala haitokuja haraka haraka, la, wakati ni ule ule. Fa idha jaa ajaluhum, wakati itapowafikia ajali yao, muda wao. Kila umma una wakati wake, kila mtu ana wakati wake. Ukifika hakuna namna, utakwenda tu. Hakuna kwamba wako wangaliokoka marais na wafalme, angaliokoka Firauna na Hamana, waliokoka hawa na mauti. Kwa hiyo usidanganye, na wakati ni ule ule uliowekewa, wala hakuna ajuae. Ajuae ni Mwenyezi Mungu. Kuchelewa kwake bado atachelewa, la hana kuchelewa, ni express itakwenda. Hii ni kazi ya Mungu, lakini sisi hatujui. Waweza wewe ukaweka siu huko, pengine ukapitiwa na siku na miezi, mara siku ametolewa siu kwamba kuonekana bwana hatukuonana, ametolewa mzima. Hii ni kazi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimuna, huwezi kuchelewa, usidanganye. Ni kwamba saa wote wewe ujiandalie kifo. Hujui ni wakati gani, ni saa gani, wala ni siku gani, wala ni mwezi gani. Jiandalie kama ilivyokuwa Mtume Muhammad akijiandalia, na wewe jiandalie kila saa, ukumbuke. Sawa hapo, waambie Muhammad, kumbukeni ambao wenye kukacha starehe nao nini? Kifo cha kukacha wewe starehe zako za ulimwenguni. Usisahau kwamba kumbuka, udhkuru, chajeni, kumbukeni kila wakati. Subhanallah, ni kwamba wewe usighafilike. Ndio hapa umuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akuwekea kitu muhimu, picha hasa. Picha gani Mtume Muhammad alikuwekea? Kila wakati atapokwenda kulala Mtume Muhammad alikuwa anachukua mkono wake wa kulia, tuko hapo, aweka katika kitafupa chake cha kulia, upande wa kulia, sawa hapo, ameweka hapa, ameweka katika mtu, lakini hii ameweka hapa. Baadaye asema nini? Bismika Allahumma, kwa jina lako ee Bwana Mungu. Amutu bika amutu, kwa wewe mimi ninakufa sasa. Tuko hapa, bika amutu, kwa sababu yako wewe nakufa sasa hapa mimi. Wabika haya, na kwa sababu yako wewe ndio mimi kuhuika. Wewe kanushuru na kukusanywa ni kwako wewe Mwenyezi Mungu. Hivi ndivyo alivyokuwa akisema Mtume Muhammad. Tena alekea wapi? Qibla. Alekea wapi uso wake? Qibla. Ukizikwa kichwa chako chaelekeza wapi wewe? La kwawa, na bila shaka upande wa qibla, sivyo ilivyo? Sio maiti wetu na walaza kwa upande wa kulia, tuamlekeza upande wa kwawa huku, yaani upande wa qibla, kichwa upande wa kwawa, uso upande wa qibla, ndivyo tunavyozika. Na hapa ni Muhammad ajiweka wakati wa kulala kama mtu ambaye ni maiti, na huku asema, ee Bwana Mungu, kwa sababu yako mimi nakufa na kwa sababu yako ndio mimi nahuika, hakuna sababu nyingine.
Ya kuniwekea. Tuko hapo. Hii ndio hali ilivyo. Wajiandalia kama kwamba wewe hutonyuka tena, kwa sababu ya hatari ambayo ziko. Huwezi kujua kwamba wewe wakati wa roho yako kutukuliwa, kwa sababu ni kwamba wewe ukilala, Allahu yatawaffa al-anfusu hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Unakazia Bwana Mungu anachukua roho, anang'oa roho wakati kwamba manake wamekufa. Si wazi hilo? Mungu achukua roho zako. Wallati lam tamut, na ile ambayo nafsi vile inachukuliwa nao ambao haijakufa, fi manami ha, wakati katika usingizi. Kwa katika usingizi kwamba wewe umekufa, roho yako yachukuliwa mpaka unakosa fahamu kabisa, ende wapi roho yako? Huwa unafahamu kilala wewe? Je, imepelekwa wapi? Kwa hiyo hapa utakapojiandalie mambo sawa sawa. Wakati wote akulala jiandalie kwamba mimi nakufa, na kwa sababu yake mitawilika ala wasala. Kwa hiyo ukifa wewe hapa siku kama hii, utakufa hali kwamba wewe ni Muislamu. Weka shahada yako, utakufa ni Muislamu. Hii ni jambo muhimu, jambo ambalo mtu hawezi kwamba aliepuke. Taka saa wote ukumbuke kifo. Akwambia nini mbele?
Ya bani Adam.
Ha? Ya bani Adam. Sasa tu wahutubiwa sisi watoto wa Adam. Ya bani Adam, watoto wa Adam. Je, sisi ni watoto wa Adamu? Ha? Naam, sisi ni watoto wa Adam. Kwa nafsi iliyokuja sarih sahihi kwa Mtume Muhammad akwambia kullukum min Adam. Jambo tazama asli, nyote mmetokana na Adam. Wa Adam na Adam min turab, ameumbwa kwa mtanga. Ndiyo hapa Mwenyezi Mungu alipomuumba Adam alayhi salam hajatiwa roho. Mwenyezi Mungu aliweka mkono wake katika mgongo wa Adam, akatoa viumbe wote wametokana na Adam, wote mpaka siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu awashuhudisha, alastu bi rabbikum, mimi si muumbaji wenu? Qalu, walisema bala. Kwa nini? Wewe ni muumbaji wetu. Imefahamika hiyo? Kwa hivyo ni kwamba wewe tu ujue kwamba ulikwisha kuumbwa na ukatukuliwa ahadi na Mwenyezi Mungu moja kwa moja, alamu ahadi ilaykum ya bani Adam alla ta'budu, nyinyi watoto wa Adam, sikuahidini kwamba msimtii shetani, ni kwamba lakini shetani akaja akatupotosha na akasema, mimi nitawakalia bila shaka waja wako viumbe wako hawa, wala utapata kwamba wengi ni wenye kushukuru wewe. Na ndivyo ilivyo. Ya bani Adam, watoto wa Adam, aha, imma yatiyannakum rusulun minkum, imma yatiyannakum, je, hawakuwajilieni nyinyi?
إما يأتينكم
Imma yatiyannakum, hakuwajilieni nyinyi nani? Rusulun, wajumbe wa kuja kuelezea usawa ni upi na usiokuwa usawa ni upi. Hamkuletewa mitume? Tuko hapo. Alam yatena minkum, kutokana na nyinyi wenyewe, kutokana na nyinyi wenyewe. Subhanallah. Kwa hivyo mitume imetokana na sisi wenyewe wanadamu.
Hakuna mtume kwamba aliumbwa kwa nuru, aliumbwa kwa nini. Hayo ni mambo yetu wenyewe, sifa mbaya. Unapokwenda kuambiwa kina Habshi Ali basharul lakal bashar, ni mwanadamu si mwanadamu, ni nani? Watakupa cheo gani wewe? Hichi cheo binadamu kwako Habshi si cheo cha Mungu, hakutoa cheo kwamba kicheo kitakatifu. Walaqad karramna bani Adam, tumewaheshimu na kuwatukuza watoto wa Adam. Tena wewe mpaka uje kwa mtu Ahmad umwambie basharul lakal bashari, maulidi ya Habshi Ali hiyo. Haya ni matatizo kuwa marefu. Sawabu. Alam yatikum, hakuwafikieni nyinyi rusulun, wajumbe, si mmoja si wawili, minkum, tena kutokana na nyinyi wenyewe, baadaye ya kusuna alaikum ayati, awapeni habari kutokana na hii aya za kusuna alaikum ayati wayo faman ittaka. Aya ndizo hizi tuko nazo. Kwa hivyo tu ni kwamba mitume walikuja na wakatusomea sisi Qur'ani yake ya kusuna alaikum ayati, wanawasomea Qur'ani yetu. Wayundhirunakum faman ittaqa, yule ambaye atajikinga na adhabu ya Mwenyezi Mungu afuate maamrisho ya Qur'ani, aepukane na makatazo ya Qur'ani, wa aslah, na akajirakibisha. Baada yote haya arakibishe. Kwa hivyo watu kama fala khawfun alaihim, hawana kwamba kuogopa watu kama hawa kabisa, hawana kuogopa kule wanapokwenda, hawana kuogopa huko wanapokwenda, hawaogopi, wamefanya kazi ya Mungu. Wala hum yahzanuna, wala wao hawatahuzunika huku ulimwenguni kwamba ameata watoto au ameata mali au ameata riasa. La, hawahuzuniki kabisa. Ni kwamba wao wanakwenda hali kwamba na furaha tele, hofu hawana mbele kabisa, wala hawahuzuniki kwa mambo yaliyo ya watu kabisa. Sawa, tuko hapo. Haya, kwa hivyo tu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawana kabisa kuogopa wanapokwenda, wala hum yahzanuna, wala hawana kuhuzunika kwa mambo yaliyowacha katika ulimwengu wao. Kabisa, wanakwenda hali mustarehe kabisa, kwa sababu ya mazuri walioyafanya. Wajua wamekwenda kwa Mwenyezi Mungu na wako makini, lakini mpaka ufanye kazi, mpaka uelewe utaposema kwamba utapojua kwamba wewe je, hakuja wajumbe kwenu kuwaelezea mambo kama haya, wamekuja, lakini hapa hapa kwamba ufuate, sio ndio kuuliza swala huko, je, hakuja mwenye kuongoza huko, kuna tena, ni hapa hapa ujue kwamba ni mtu gani ambaye alokuja kwenu na aliwaelezea mambo gani, aliwaamrisha nini mkafuata, alikataza nini mkaepukana nao mambo kama haya, akwambia nini baadaye.
والذين كذبوا.
Sasa hapo grupu walladhina kadhabu, na hawa ambao wenye kukadhibisha na kukanusha, ili tulieleza faman adlamu mimman kadhaba ala Allah walladhina kadhabu, wale ambao walokanusha kitu gani? Hii ndio kazi biayatina, Qur'ani yetu, ukakanusha Qur'ani yetu na wakanusha Qur'ani we bila kutambua. Qur'ani akwambia aqimu sala, nenda kaswali. Wewe huswali, hujaipinga Qur'ani, hujaikanusha. Qur'ani akwambia usizini, wewe unazini, hujaikanusha. Qur'ani akwambia usitumie ulevi, wewe watumia ulevi, hujakanusha. Kukanusha kusema Qur'ani sikubali. Matendo yako ndio yakufanya wewe kwamba ukuikubali Qur'ani. Matendo yako yanaweza kufanya kwamba wewe waikubali Qur'ani. Tuko hapo. Wakadhabu biayatina, wakaikanusha Qur'ani yetu.
Baadaye si tu baada ya kukanusha, ni kama tunayoyaona, wastakbaru anha, baadaye ukawa wajipa majivuno kuiatia Qur'ani, wajipa majivuno kusema kwamba sisi waweza kuwa ni bora kuliko hawa mashehe wa Qur'ani, kuliko hawa kwa darasa, wajivunia. Ni mpaka wengine wakwambia kwamba nyinyi fanyeni kazi yenu mfanyazo, lakini mukija mtajujirika sisi tukidirie peponi. Wangoja peponi. Pepo hii ya mamako wewe? Pepo hii ya babako? Ha? Pepo ni ya Mungu. Hii ni silat Allah, bidhaa ya Bwana Mungu ambao ni ghalia, bidhaa ghali. Utaipata wapi wewe? Kisha sema mkija mtajirika mimi peponi. Ala inna silat Allah, zurukaneni msilale. Silat Allah, bidhaa Mwenyezi Mungu, aljanna, ni pepo. Kwa hivyo hawa ni kwamba wanapinga Qur'ani, baadaye si tu kama waipingia tu ni sahali, lakini wastakbaru anha, tena wajivunia kuiata ile aya za Qur'ani. Wastakbaru, wajivunia anha, kuziwacha aya za Qur'ani kwamba wao hawazifuati, wajivunia. Na hii ndio hali tulionao huku na kila pahala leo ndivyo ilivyo. Wale ambao wasojali ndio wenye sauti leo na kuingia katika mabaraza wakasema watakao, waambia kweli sisi sema hivi, sisi ni bora kama nyinyi mswalio. Ilikuwaje mambo kama haya? Nyinyi mna dini gani nyinyi mswalio? Nyinyi ndio madhalimu kuliko hizi. Subhanallah. Ni maneno haya yasema wastakbaru anha, wakawa hujivunia baadaye. Subhanallah. Lakini Mungu aweka mahala pao ulaika, watu wenye sifa kama hizi ni ashabu annar, ndio watu wenye kuambatana na moto milele. Ashab, huwezi kwamba huu ni sahib usipokuwa ni mtu ameambatana naye, na wewe ni sahibu nar, yani utaambatana na moto siku zote. Maadamu utakufa na wewe, hii ndio hali ulionao wewe, wako ni moto. Ulaika, watu wenye sifa hizi, hakumtaja fulani wala fulani. Ashabu annar, watasubiana na moto na kuambatana na moto. Aha, hum, watu hawa, fiha, ndani ya moto wa jahannam, khaliduna, ni watu watakaa milele. Watakaa madamu shakuwa ni sahibu nar, ni rafiki wa moto, ni kwamba hamwatani tena. Hum, watu kama hawa, fiha, katika moto wa jahannam. Naudhu billahi min nar jahannam, Bwana Mungu tuepushe moto wa jahannam. Hum, wao, fiha, katika moto wa jahannam, khaliduna, ni kwamba ni watu watakaa milele na milele. Bwana Mungu tuhifadhi. Kwa hivyo hii aya ndio tukomea nao hapa. Aya.